Anaitwa Philippe Beni Kinzumbi, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao mara kwa mara pindi inapofika wakati wa usajili huhusishwa na klabu ya Yanga. Yeye ni mchezaji wa klabu ya TP Mazembe. Tangu msimu uliopita katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, Yanga ilipokuwa katika kundi moja na TP Mazembe katika mechi zote mbili kwa Mkapa, ambapo Yanga ilishinda 3-1 na kisha kule Lubumbashi Yanga ikashinda 1-0. Huyu Philippe Beni Kinzumbi mgongoni nambari 7 amebaki kuwa gumzo midomoni mwa mashabiki wa Yanga, pia wapenzi wa Yanga na wapenda mpira wa miguu nchini. Ni kwa sababu gani? Kwa uwezo mkubwa alioonyesha katika mechi zote mbili za TP Mazembe dhidi ya Yanga. Lakini pia amekuwa akiendelea kuonyesha kiwango bora ndani ya klabu yake ya TP Mazembe. Anatajwa kwamba yeye ni miongoni mwa nyota ambao rais wa TP Mazembe Papa Moise Katumbi anamkubali sana. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana Philippe Beni Kinzumbi kila mara alikuwa akihusishwa na Yanga, lakini mwisho wa siku haonekani kuwa miongoni mwa wachezaji wa Yanga. Na sasa tetesi hizo zimezidi kutamalaki, zimezidi kupata nguvu, na hasa baada ya Philippe Beni Kinzumbi mwenyewe kuonekana akiwa na jezi kadhaa za Yanga akizivaa na kujirekodi picha za video. Matokeo yake tetesi hizi zimepata nguvu zaidi. Taarifa nyingine za ndani zinaeleza kana kwamba Yanga wameshamalizana na huyu mwamba na kwamba msimu ujao katika michuano mbalimbali ambayo Yanga watashiriki ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wao wakiwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo nchini Tanzania, na michuano ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB na michuano mingine mbalimbali, huyu Philippe Beni Kinzumbi atakuwa ni miongoni mwa wanajangwani, miongoni mwa wananchi, akikiwasha katika kufanikisha mipango ya kocha Miguel Gamondi wa Yanga. Mchezaji huyu kama atajiunga na Yanga, hakika ni nguzo kuu ya Yanga katika kutimiza mipango yake ya msimu ujao 2024-2025. Kwa sababu gani? Yeye kwa kawaida cheza yake huwa ni pembeni kulia ama pembeni kushoto akiwa kama winga. Ni kwa kuwa mchezaji huyu aliyezaliwa mwezi Juni mwaka 1999 hivi sasa ana miaka 25. Huyu Philippe Beni Kinzumbi, Philippe Beni Kinzumbi almaarufu kama Kinzumbi. Umri wake miaka 25, lakini urefu wake ni futi 5 na inchi 8, yaelezwa hivyo. Guu lake lenye nguvu zaidi, guu lake foot tunasema ni mguu wa kushoto, left. Lakini kwenye kucheza mara nyingi makocha hupenda kumtumia kutokea upande wa kulia ambako anakuwa ni kama inverted winger, kwa sababu guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, anatokea kulia kama winga wa kulia katika mifumo mbalimbali. 4-3-3 baada ya golikipa anaweza kucheza hivyo katika wale watatu wa juu katika kushambulia. Lakini mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, kama mfumo anaopenda kutumia kocha Miguel Gamondi wa Yanga, yeye hufiti zaidi katika wale watatu kama viungo washambuliaji. Lakini vile vile Philippe Beni Kinzumbi hucheza kutokea pembeni kushoto, pembeni kulia katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2, kwa maana mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Yeye huwa katika wanne wale wa viungo, akitokea pembeni kushoto, pembeni kulia. Lakini vile vile hivi karibuni mwalimu Lamine Ndiaye wa TP Mazembe humtumia katika eneo hilo hilo katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-1-4-1, na amekuwa akifanya vizuri sana. Philippe Beni Kinzumbi katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu, yeye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana na kuiwezesha TP Mazembe kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo kwa msimu huu. Inakumbukwa miongoni mwa harakati zake akiwa ndani ya kikosi cha TP Mazembe kuiwezesha kupata mafanikio ni katika mechi ya robo fainali waliocheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola. Kule Kongo walitoka bila bila, barren draw. Lakini mechi ya marudiano iliyochezwa kule nchini Angola, TP Mazembe ilishinda mabao 2-1. Yes, 1-2, kwa maana wao walikuwa wageni. Moja la Petro, wao mabao mawili. Katika haya mabao mawili, mojawapo alifunga yeye Philippe Beni Kinzumbi katika dakika 82 katika mechi ambayo aling'ara sana. Lakini katika mechi ya nusu fainali waliocheza dhidi ya Ahly, TP Mazembe walifungwa 3-0 matokeo ya jumla. Kule Kongo walitoka bila bila, kule Misri wakafungwa 3-0. Lakini katika mechi ambayo kama ni vipimo vya mchezaji mmoja mmoja, Philippe Beni Kinzumbi aling'ara sana tena kwa mara nyingine. Ndiyo, katika mechi hiyo bao mojawapo walilifunga TP Mazembe lilikataliwa na mwamuzi kwa sababu katika build up ilionekana kana kwamba kulikuwa na makosa yalifanyika. Alilifunga Philippe Beni Kinzumbi akiwa katika karibu na eneo la D, yani mbele tu ya kwenye mstari wa 18 katikati, aliingia ndani akafunga kwa kichwa goli zuri. Lakini hata hivyo build up yake, ujenzi wake wa mashambulizi, marejeo ya picha za video, VAR yalionyesha kana kwamba kulikuwa na makosa yalifanyika kabla yeye kufunga. Vinginevyo lilikuwa bao safi ambalo pengine lingewezesha TP Mazembe kupata matokeo chanya katika mechi hiyo, ama kutoa sare ili hatimaye waende kupigana mikwaju ya penati ambayo huwa haina mwenyewe ni 50 kwa 50 ama vinginevyo. Katika mechi hiyo dhidi ya Al Ahly, Philippe Beni Kinzumbi akiwa anatokea upande wa kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi likiwa la kushoto, alikuwa akicut in kwa kuingia ndani na kupiga mashuti kadri alivyopata nafasi. Aligusa mipira mara 38 Philippe Beni Kinzumbi katika mechi ambayo walicheza kimbinu zaidi. Al Ahly wakaachiwa miliki zaidi, lakini TP Mazembe wakamiliki mpira kwa uchache, lakini kwa kwenda direct moja kwa moja wakitumia zaidi kasi ya Philippe Beni Kinzumbi ambaye kugusa mpira mara 38 akatoa pasi 19 zilizofika 13 akipiga shuti moja lililolenga lango, lakini na lingine alilofunga ndilo lilokataliwa na hivyo kufanya registration kwa shuti lililolenga lango kubaki moja. Philippe Beni Kinzumbi katika michuano hii ambayo TP Mazembe walifika nusu fainali msimu huu kupitia kundi A, kundi la A ambalo walikuwa na wapinzani wao walikuwa ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, FC Nouadhibou ya Mauritania pamoja na Pyramids ya kule nchini Misri. Kwa ujumla baadaye wakafuzwa hatua ya robo finali waliocheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola, lakini nusu finali dhidi ya Ahly ambayo nimetoka kuelezea. Jumla mechi 10. Katika mechi 10 Philippe Beni Kinzumbi alicheza mechi 9 na alicheza zote 9, na katika mechi hizo 9 alianza mechi 7, mechi 7. Dakika alizocheza kwa mechi hizi 9 ni dakika 69 kwa wastani katika kila mechi, ambayo ukizidisha mara 9 unapata dakika 621 minutes ndizo alizocheza Philippe Beni Kinzumbi. Ukiangalia katika mechi zote ambazo 10 ni dakika 900, yeye amecheza dakika 621 kuonyesha ni mchezaji muhimu wa kiasi gani pindi anapokuwa na utimamu wa kiafya. Philippe Beni Kinzumbi katika mechi hizi za 9 alizocheza katika ligi ya mabingwa akagusa mpira, kugusa mpira tunasema touches, aligusa mpira mara 321 kuonyesha kana kwamba ile game involvement, kuhusika kwake katika mechi kuko juu sana. Lakini akatoa pass, alitoa pasi 174 na katika hizi pasi 127 zilifika alikopigia wenzake, lakini katika hizo pasi 94 alizipiga kwa wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani kwenye opposition half, kuonyesha namna gani pasi zake nyingi zinakuwa ni zile za kuwapelekea madhara wapinzani na sio sideway passes na pasi za kwenda nyuma. Hiyo haitoshi, Philippe Beni Kinzumbi anafahamika ni mzuri katika kudribble mipira, ana kasi, ana mbio, ana mashuti. Sasa katika mechi hizi 9 alidribble mipira mara 23, alizofanikiwa ni mara 8 ambazo za kwenda kuwaletea matatizo wapinzani. Hiyo haitoshi, Philippe Beni Kinzumbi huhusika pia katika kusaidia ulinzi wa timu. Anafanya tackling, anafanya interceptions, anafanya clearances. Katika mechi hizi 9, katika dakika hizi 621, Philippe Beni Kinzumbi alifanya tackling, kwa maana ya kuingia uvunguni kwa wapinzani, kucheza mpira pasi na kusababisha madhara. Amefanya tackling 8. Hiki ni kipimo kizuri kimojawapo cha majukumu ya kiulinzi kwa mchezaji yeyote. Kuna kitu kinaitwa interception kwa maana kuingilia mpira ambao wapinzani wamekuwa wakipasiana, yeye amefanya hizi interceptions mara 4 kwa mafanikio. Lakini pia amefanya kuna kitu kinaitwa clearances, kuosha mpira, kuondoa katika eneo hatarishi lao ili lango lao liwe salama, amefanya mara 1. Lakini kuna kitu kinaitwa ball recovery, kupigania kuhakikisha unarejesha mipira ambayo imepotea. Amefanya kurejesha mipira mara 30. Hiyo haitoshi, amepigania mipira ya juu, tunasema aerial duels. Aerial duels kapigania mara 18 na kafanikiwa mara 7. Kwa mchezaji wa nafasi yake kama winga, hiki ni kiwango cha juu mno cha uwajibikaji. Lakini pia mipira ya chini tunasema ground duels, mapambano ya mipira ya chini kapigania mara 60 katika mechi hizi 9 kwa dakika hizo 621, halafu kafanikiwa mara 27. Jumla ya mapambano ya kuwania mipira ya juu na ya chini utaona hapa ni mara 60, 60 na mara 18 ni mara 78 na amefanikiwa mara 34. Kwa kiungo wa nafasi yake hiki bado ni kiwango cha juu mno cha mapambano ya mipira, zile duels, na kisha akafanikiwa. Hiyo haitoshi, Philippe Beni Kinzumbi amepiga cross katika kushambulia. Crosses amezipiga 36 na 14 zimefika kule alikozipiga Philippe Beni Kinzumbi. Haya ni majukumu mojawapo tunaposema crosses katika kushambulia. Yes, hiyo haitoshi. Anaposhambulia je, na yeye anafanyaje mbali na kuwatengenezea wenzake? Ni kwamba Philippe Beni Kinzumbi katika mechi hizi ameshapiga mashuti, shots tunasema. Shots kapiga mashuti 13, mawili yamelenga lango. Hapa kuna kitu inaonyesha yeye shooting accuracy haiko vizuri. Miongoni mwa maeneo ambayo yanaonyesha na upungufu kwa Philippe Beni Kinzumbi na ambayo mwalimu Miguel Gamondi kama mchezaji huyu atatua Yanga na kuwa chini ya utawala wake, maana yake hili jambo inabidi walifanyie kazi, kwa sababu uwezo wake wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha unaonekana ni mdogo kwa kile kilichoonekana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashuti 13 ni mawili yaliyolenga lango, ingawa katika mashuti hayo mawili yaliyolenga lango amefunga bao moja. Goals kafunga moja, lakini pia katoa pasi saidizi ya bao, tunasema assist, pasi moja. Kwa ujumla kachangia mabao mawili kati ya mabao aliyofunga TP Mazembe katika mechi 10 kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali waliotolewa na Al Ahly. Ikumbukwe katika hatua ya makundi TP Mazembe walifunga mabao 6 wakiruhusu mabao mawili. Sasa yeye ni miongoni mwa wafungaji na bao lenyewe lilifunga katika hatua ya robo fainali pale walipocheza dhidi ya Petro Atletico na kushinda 2-1 kama nilivyotoka kueleza. Philippe Beni Kinzumbi. Unaona kwa jumla tu mchango wake kwa kiasi kikubwa unaonekana ni mzuri na atakuwa addition, nyongeza muhimu kwa Yanga. Kwa mfano, chini ya mwalimu Lamine Ndiaye pale katika TP Mazembe kwenye mechi iliyopita ya mwisho katika ligi ya mabingwa msimu huu, wakati wakifungwa 3-0 na Al Ahly, Philippe Beni Kinzumbi alikuwa ni miongoni mwa wale walioanza katika kikosi cha kwanza. Yes, Kinzumbi alikuwa miongoni mwa walioanza kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya Ahly katika mechi ambayo ingawa alifungwa 3-0, nimeeleza kwamba alicheza vizuri sana. Mfumo ulikuwaje wa mwalimu Lamine Ndiaye na ambao mwalimu Gamondi wa Yanga kama atatua Philippe Beni Kinzumbi atajua namna gani anufaike naye. Walipanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4-1-4-1. Golikipa Fati Badara, namba 2 alikuwa Ibrahima Keita, nambari 3 ni Ernest Luzolo 6. Wakati katikati alicheza Atibu Rajabu, nafasi ambayo wakati mwingine hucheza Kevin Mundeko. Halafu Atibu Rajabu alikuwa na nani? Alikuwa na Ntambwe. Wakati kiungo pale wa katikati alikuwa akilinda back four alikuwa ni Boaz Ngalamulume. Boaz Ngalamulume. Halafu kushoto alikuwepo kuna mwamba anaitwa Oscar Shikombu. Oscar Shikombu. Kulia ndipo alipokuwa yeye Philippe Beni Kinzumbi, mgongoni nambari 7. Lakini katikati kulikuwepo na Glad Likonza, alikuwepo Zemanga Soze, wakati mshambuliaji kinara alikuwa Bea Joel. Katika mechi hii ndio waliotumia mfumo wa 1-4-1-4-1 na ambayo aling'ara sana. Ni mfumo ambao pia walitumia dhidi ya Petro Atletico na kushinda mabao 2-1 kule Angola, likiwa bao moja hapo akifunga Kinzumbi kama nilivyotoka kuelezea. Akitua Yanga, nini alichokwenda kuongeza? Moja, kasi, kwa sababu yeye miongoni mwa sifa zake ni uwezo mkubwa sana wa kukimbia na mpira. Lakini pili, dribbling skills hii za kukokota mpira, kwa maana ya kuwapiga pia chenga mabeki kwa kuwafuata upinzani na kwenda kuwasababishia madhara. Lakini lingine ni kwamba kwa uwezo wake huu wa kasi na kukokota mipira na mashuti, anafanya mabeki wa timu pinzani kukosa amani katika eneo analocheza. Kwa mfano, akitokea upande wa kulia huwa yeye anakuwa anaongeza mapana ya uwanja, kwa sababu anaingia ndani kucut in, kwa sababu gula lake yenye nguvu la kushoto, akiingia ndani anashambulia kwenye half space, eneo kati ya beki wa kati wa timu pinzani na beki wa kushoto wa timu pinzani, yeye anakwenda kulishambulia mara kwa mara. Matokeo yake ni nini? Anawavuruga na hivyo kutoa pasi kwa wenzake kati, zile tunasema diagonal passes, ili zitumiwe na washambuliaji. Hapa kwenye timu yake ya TP Mazembe huwa ni pamoja na Joel Bea. Lakini wakati mwingine anatokea kushoto badala ya kulia akiwa kama inverted winger. Akitokea kushoto anakuwa orthodox winger, kazi yake ni kuongeza mapana ya uwanja, kwa maana kwamba anatumia uwezo wake kudribble mipira, kukota mipira na kupiga chenga Kutanua, kuistretch safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu kitendo chake cha kuongeza mapana ya uwanja atamsababisha beki wa pembeni amfuate yeye, na hivyo ku create chances, kutengeneza nafasi ambayo inamfanya beki wake wa kushoto, hapa nazungumzia Ernest Luzolo Sita, kwenda kufanya tuna kitu tunaita underlap, yani beki akipanda na badala ya kuongeza mapana ya uwanja kuingia ndani, tunasema ana underlap. Beki aki underlap anakwenda kutengeneza shambulizi, anabadilika, anakuwa kama supportive striker pindi anapovuka katikati ya mstari wa uwanja. Lakini pia kitendo chake cha kuongeza mapana ya uwanja kukimtanua beki wa kulia wa upande huu wa kushoto kwenye mashambulizi ya timu yake kulia kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani, maana yake kunamfanya na beki mwingine wakati kuvutika pia kwenda kusaidia ulinzi huu, inatengeneza nafasi na hivyo washambuliaji wakati wanatumia fursa. Maana yake hapa kwa Yanga sasa watakuwa kina Gede, kina Clement MZIZE Walid na yeyote ambaye Yanga watamsajili katika msimu ujao 2024 25. Lakini pia kitendo chake cha kucheza upande huu kunafanya kuna kitu kinaitwa dual wave concept, yani kuwashambulia mande wapinzani, kwa maana kwamba anao uwezo kwenda kuongeza mapana ya uwanja akishirikiana na beki wake wa kushoto, wanakuwa wawili kwenda kumuoverload, kumzidi idadi ya namba beki wa upande huu. Matokeo yake ndio hayo pia kufanya ukuta wa timu pinzani usheki, utikisike, kwa sababu itabidi waje kwenye direction hii kuja kuongeza usaidizi, na matokeo yake kutengeneza nafasi ambazo Joseph Gede, Stephane Aziz Ki akiwepo, Peodoh Pacome Zouzoua na yeyote atakayepangwa katika kikosi cha Yanga wakiwa na Philippe Beni KINZUMBI watanufaika kwa mtindo huo. Lakini faida nyingine ni kwamba yeye ni left footer. Maana yake Yanga wanaongeza idadi ya wachezaji wenye miguu yenye nguvu zaidi ya kushoto. Ikumbukwe wachezaji wengi hutumia miguu ya kulia. Ukiwa na wachezaji wa kutosha wa miguu ya kushoto, wanawezesha timu kubalance katika uchezaji wake baina ya upande wa kulia na kushoto. Kwa mfano, katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu Yanga ambayo iliishia hatua ya robo fainali na kutolewa na Mamelodi kwa penati, ndio timu pekee kufikia hatua ya makundi iliyokuwa na mizania sawa ya utoaji pasi kati ya kulia na kushoto. Inakumbukwa Yanga walikuwa kundi D lenye Ahly, lenye CR Belouizdad Algeria, yenye Medeama, na kisha ikafuzu hatua robo fainali na kucheza dhidi ya Mamelodi. Cheza yake yote katika hatua ya makundi, Yanga ilikuwa ndio timu pekee ilirejista pasi 673 kushoto, pasi 673 kulia, 673 kulia. Ndio timu pekee ilikuwa na rekodi hii, sio tu msimu huu bali katika misimu mingi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hatua ya makundi, timu kubalance pasi zake kushoto na kulia kwa idadi sawa. Kwa nini Yanga walifanikiwa hivi? Ni kwa sababu miongoni mwa viungo wao ni Khalid Aucho Doctor, ambaye yeye ni left footed player, midfielder. Anatumia zaidi guu la kushoto na hivyo kusababisha timu ibalance mizania akiwa pamoja na Mudathir Yahya Bas pale kati. Lakini wakati huo huo kuwa na beki wa kushoto anatumia mguu wa kushoto, kuwa na winga wa kiasili wa mguu wa kushoto kunaongeza idadi ya wanaotumia miguu ya kushoto na hivyo kuifanya Yanga izidi kubalance. Ikumbukwe wakati Khalid Aucho Doctor alipokosekana katika mechi kwa mfano dhidi ya Mamelodi, wastani wa Yanga kupiga pasi kushoto na kulia ulishuka. Kushoto ikawa zinapigwa pasi asilimia 23.4, lakini kulia ilikuwa ni asilimia 23.9, ongezeko la takriban asilimia 0.5 plus iliyozidi upande wa kushoto kwa sababu ya kukosekana kwa Khalid Aucho Doctor. Kuja kwake yeye kunaongeza idadi ya wanaotumia miguu ya kushoto, na hivyo Yanga sifa yake ya kubalance pasi zake kushoto na kulia, kuwa hatari kushoto na kulia inaongezeka. Faida nyingine wakimpata huyu Philippe Beni KINZUMBI, ni mzuri kupiga mashuti, ingawa mashuti yake mengi kwa alivyoonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika yalikwenda nje, bali mawili yalilenga lango, lakini yatosha kuwatia hofu walinzi wa timu pinzani, kwa maana kwamba wanajua akipata nafasi tu anapiga. Kazi hiyo pia anaifanya Stephane Aziz Ki hivi sasa, anaifanya Peodoh Pacome Zouzoua, anaifanya Maxi Mpia Nzengeli, anaifanya Clement MZIZE Walid pamoja na striker wao Joseph Gede pamoja na striker wao Kennedy Musonda. Kwa assumptions, kwa mafikirio kwamba hawa wote wapo msimu ujao, maana yake bado Yanga inakuwa tishio zaidi kwa wapinzani na hivyo kumwezesha kocha Miguel Gamondi kuweza kutimiza mipango yake ya kimkakati juu ya mafanikio na malengo ya Yanga kwa msimu ujao. Je, ni kweli Philippe Beni KINZUMBI atatua Yanga? Na zile jezi alizovaa ni kwa sababu anatua Yanga au anajiongezea tu thamani kwa timu yake, au ni jezi ambazo amevaa, amepewa zawadi na Wakongo wenzake pindi wanaporejea kule. Hilo lote ni swala la kusubiri, tutalijua wakati utakapofika wa usajili. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.